Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako hadi kubonyeza hapo ndo jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zitakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wanalitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 56 tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga yameanza kufanyika mapema mno, huku Yanga wakiwa na matumaini ya kwamba wao wanakwenda kushiriki mashindano makubwa Afrika. Hapa nazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga anakuwa ndio timu ya kwanza kwa msimu huu kuweza kupata tiketi ya kwenda kushiriki kwa sababu yupo tayari nafasi ya kwanza. Hivyo umeweza kushuhudia majina tofauti tofauti yakiweza kupendekezwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kutua msimu ujao, kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ili kuweza kufikia yale mafanikio ambao wanahitaji ndani ya msimu ujao kwenye mashindano hayo ya kimataifa, kama ilivyo kwa timu zingine ambazo na mafanikio kwenye soka hilo la kimataifa kama ilivyo kwa mnyama Simba. Sasa moja kati ya stori kubwa kabisa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya zamani. Zamani alikuwa anachezea klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Shiza Ramadhani Kichuya, moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli ambao wanapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania. Unafahamu Kichuya ameweza kujipatia umaarufu akiwa Simba, na mwisho wa siku ameelekea Namungo, na huko Namungo hayuko kizembe. Ukiweza kushuhudia Yanga pia alipoweza kukutana nao aliweza kuwafunga Yanga, kitu ambacho watu wengi wanazungumza kwamba ubora wa Ramadhani Kichuya sio ukaendelea kubaki kwenye klabu ya Namungo, anastahili kuwa kwenye klabu kubwa kabisa Tanzania. Sasa kitu ambacho kinadaiwa kwamba Ramadhani Shiza Kichuya tayari ni mwananchi, kwa taarifa ambazo zinasemekana kwamba baada ya kuibuka kwa tetesi za Kichuya kurejea ndani ya klabu ya Simba, baba mzazi wa Shiza mzee Ramadhani Kichuya kupitia gazeti la hapa Tanzania leo amemkatalia mwanaye kwenda Simba na kumwambia kuwa mahali salama kwake ni Yanga, hivyo anampatia baraka zote kama atakwenda Jangwani. Unaona bana, baada sasa ya Ramadhani mwenyewe kusikia kauli ya baba yake kuhusiana na yeye kwenda kujiunga na kikosi cha mabingwa wa kihistoria, unaambiwa Ramadhani Kichuya ameweza kumalizana kabisa na viongozi wa klabu ya Yanga, na mwisho wa siku ategemee kuweza kuona akiweza kutua ndani ya kikosi hicho. Inadaiwa kwamba Ramadhani Kichuya ameweza kusaini kandarasi kuitumikia Yanga kwa miaka miwili akitokea Namungo kwa dau unaambiwa kwamba limezidi zaidi ya shilingi milioni 100, huku akiweza kupatiwa maposho pamoja na vile vitu ambavyo ni mshahara. Unaambiwa mshahara wake ni mnono kweli kweli, huku akiweza Kuwaacha njia panda mabosi wa Simba ambao walikuwa wanatarajia kuweza kumrudisha mchezaji wao ambaye aliweza kuondoka akaenda soka la kulipwa na mwisho wa siku akirudi akirejea zake Namungo na kukosa nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kuachwa mataa na kijana wao Ramadhani Shiza Kichuya. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili huu utalipa kwa Yanga?